Something quite extraordinary has just unfolded at the Sirari 1 border post. Now, citizens have, believe it or not, stormed the offices and released, quote unquote, the vice chairperson of Chadema, Tanzania's main opposition party, John Heche, who was on his way to Bondo to pay his last respects to Raila Odinga. And he was also carrying the condolences of Tundu Lissu, the party leader of Chadema, who's currently in detention. Now, after being held by authorities at the offices, and of course appealing to the officers to release him, citizens decided kuchukua sheria mikononi, and it's not clear whether he's in Kenya now and on his way to Bondo, because in his speech he says that tuongee baada ya mazishi, but of course he might also be hesitant to enter the country because Kenyan officers might then now be able to arrest him for entering the country illegally because hana the documents. The documents zilikuwa confiscated by the Tanzanian authorities.
Mimi sio mtu ambaye naweza kuondoka bila kufata utaratibu. Kama unavyojua, mipaka yote ya Kenya na Tanzania ni mipaka ambayo iko porous, haina ukuta wala zuio. Kwa hiyo ningekuwa nataka kuondoka kinyemera, mimi ningepita pembezoni wala wasingeniona. Nimepita barabarani ambapo naonekana, wao ndio wamenifungulia geti. Nimeingia na gari yangu mpaka upande wa pili wa Kenya ambako ndo kuna one border stop point ambapo nilitakiwa kuwa stamped, kugongewa muhuri wa exit na muhuri wa entry Kenya, ili nikamzike baba ambaye mimi ni rafiki yangu binafsi, ni rafiki wa chama chetu na ni kiongozi wa kidemokrasia Afrika. Kwa hiyo hilo la kusema kwamba nimepita bila kufuata utaratibu ni upotoshaji, na ningekuwa sijafuata utaratibu hata pasipoti yangu wasingeichukua. Kwa hiyo the fact kwamba wana passport yangu ni kweli kwamba nimefuata utaratibu mpaka wamechukua pasipoti yangu. Ni baba wa demokrasia wa Afrika. Kwangu na kwa chama chetu lilikuwa ni tukio kubwa, na ndio maana umeona hata mwenyekiti wetu pamoja na kwamba yuko gerezani anashtakiwa na kesi ya uhaini ambayo hukumu yake ni kifo, bado kwa umuhimu wa Raila Amolo Odinga alituagiza sisi viongozi wenzake tuhakikishe tunaenda kumzika Bondo. Sasa ni bahati mbaya tumezuiliwa kwenda kuzika. Ni tukio la kinyama, la kikatili, ni tukio ambalo mimi litaishi na mimi maisha yangu yote hapa duniani, kwa sababu kwangu mimi lilikuwa ni tukio la kihistoria kwenda kumzika baba, na ingekaa kama kumbukumbu nzuri na historia kubwa kwangu, kwa sababu nimeshiriki kumwaga mtu wa kipekee hapa duniani.
There is a choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And I make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia taratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo. Na msingenikamata. Na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Haya. Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama unataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua passport yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi? Kwa lipi?
Sema mnachotaka.
Nilikuwa naenda kumzika baba. Na kwenda kumzika baba sio kosa. Nimefuata taratibu zote, lakini nimefika hapo, wamechukua pasipoti yangu, wanataka kuondoka na mimi bila kufuata utaratibu. Mimi nimekataa. Tunaelewana? Kama wanataka kuondoka na mimi wafuate utaratibu wa kisheria, kwa sababu mimi ni kiongozi. Sasa mimi naomba niwashukuru sana, ninawashukuru sana kwa sasa. Kesho baada ya msiba tutaongea na nyie hapa.
I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mi nimekuwa mbunge, mi sio kibaka. Nimekuja hapa, mi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini?
Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana. Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hiyo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga na ameporwa passport na watu wa migration kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wameamua kuondoka naye kumsindikiza aweze kuondoka eneo lile, kwa sababu usalama wa eneo lile umekuwa mdogo. Kwa hiyo kama mnavyoona, hali ndivyo inavyoendelea hapa kwenye boda ya Sirari One Stop Border Point. Wananchi wameamua kuondoka na Mheshimiwa John Heche kwa mguu wao wenyewe, na watu ni wengi sana, wameamua kwamba aondoke ili wasiweze kumdhuru.
Hello guys, welcome to this breaking news. Tanzanians, nataka niwaambie kitu moja. Mmeona kitu Kenyans wamefanya hapo kwa border? Those are Kenyans now. Can you imagine? Those are section of Kenya. Now imagine wenye wako Nairobi pia. Hapa mahali wanaweza tembea wanapatana na rais. That's why you see the country Kenya the way we are. Really?
Good morning. And in my next life, I want to be a Kenyan because we are very special breed. And if we can even break foreign opposition leaders from jail and make sure that they are escorted to go and give their last respect to our hero, one Raila Amolo Odinga, then I want to be a Kenyan in my next life. And some people are just joking and they don't know what is awaiting them. Kenyans. Mm-mm.
Nimeona taarifa kwenye mitandao kwamba John Heche ameenda Kenya bila kufuata utaratibu. Taarifa imetoka kwenye jeshi la uhamiaji. Sasa nauliza swali. Serikali inayotakiwa kulalamika ni ipi? Ni ya Kenya au ya Tanzania? John Heche ni Mtanzania, ameenda Kenya bila kufuata utaratibu. Utaratibu uliovunjwa ni wa wapi?
Ni wa Tanzania au wa Kenya? Eh? Sielewi. Mimi nadhani migration wa Kenya ndio wanatakiwa wachukue hatua, sio migration ya Tanzania. Au mimi nimekosea, au mimi sielewi. Yaani ukienda nchi nyingine bila kufuata utaratibu, anayetakiwa kulalamika ni nani? Ni kule ulikoenda au kule ulikotoka? Sielewi kidogo hapo, hebu naomba nieleweshe kidogo. Mimi na uprofesa wangu huu sielewi. Sikuwepo siku mwalimu anafundisha. Nilikuwa naumwa. Nilikuwa nakaanga mandazi.
Okay, Wakenya, mnajua mnatuletea shida. Unajua mtatuletea shida siku moja nyinyi. Eh? Nyinyi mnajua mtatuletea shida. Pale kwa boda ya Tanzania kuna saidi yetu na kuna saidi ya Tanzania. Namaanisha pale Isebania. Yote si Kenya, hapana. Saidi hiyo ni ya Tanzania na ingine ni yetu ya Kenya. So wakati Tanzania wanashika opposition leader wao, wanasema hakuji saidi ya Kenya, hamujaruhusiwa mvuke huko Tanzania mumwende mumlete Kenya. Hapana, hiyo hamjaruhusiwa. Mnajua hiyo mama venye anakuwa kisirani nyinyi? Mnajua venye jirani anakuwa na kisirani? Eh? Then mtoke side ya Kenya mwende opposition leader wao mumulete Kenya, ati kwa sababu alisema anakuja burial ya Raila Odinga Kenya na akashikwa pale Isebania side ya Tanzania akafungiwa hapo. Nyinyi mkaamuka mkaenda mkamtoa huko ameshikwa, mkamlete Kenya, mkamwambia enda burial ya Raila Odinga. Aki aki wenzangu, mtatuletea shida siku moja, aki mtatuletea shida, mtatuletea shida. This too much. Kai. Hii nchi yangu. Ui, kai kai kai. Kenya.